Njoo hapa tuzungumze michezo na burudani. Mimi niko na Mandala wa Simba, tumekuja kuziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kubwa zaidi ni ushindi ambao wameupata wa magoli 3-0 mchezo wa pili mfululizo. Mandala, uko poa?
Na ndiye Mandala Lucifer. Masiara nini? Champion. Wanaumia.
Wakina nani wanaumia? Kina nani?
Wanaumia. Ujue sisi kipindi msimu huu tumeanza kusajili, maneno mengi yalikuwepo, mara mchezaji wao tumemchukua, mara waliwataka tumwabeba, mara kama kawaida siko tunawaangalia tu. Kuna kitu kimoja hata wachambuzi hawakijui, hata wewe nadhani hamjui, wote nyinyi hapa nakwambia hamwezi kujua. Nikikwambia definition ya usajili ni nini, huwezi kuielezea.
Definition?
Definition of register. What mean about the definition of register? Wewe hujui. Wewe unajua?
Nipe kodi.
Hivyo unajua kwanza unaweza kuelezea.
Sijui.
Hawa wachambuzi wenu kina sisi kina nane, definition of register hawezi kujua. Yaani definition ya usajili hawajui. Iko hivi, ngoja nikupeni nyinyi faida kidogo pamoja na watazamaji wenu. Unaposikia neno kusajili ndani ya vilabu, tafsiri yake ni kuboresha timu yako, si ndio? Nini tunaboreshaje hizi timu? Tunaziboresha, tunaleta wachezaji bora. Yaani tunaleta wachezaji wenye viwango. Yaani ili usajili wako tuone usajili wako ni bora. Unaleta mchezaji mwenye kiwango alichomzidi mchezaji aliyokuwepo. Huo ndio tunasema usajili bora. Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda, wachezaji waliokuwa nao viwango vinafanya nini? Vinashuka. Kwa hiyo unaongeza nguvu, unaleta wachezaji wenye ubora kuliko waliokuwepo. Au kama imeshindikana kabisa, unaleta wachezaji wenye ubora sawa au wenye viwango sawa na wachezaji waliokuwepo. Usije kusubutu kuleta mchezaji mwenye kiwango chini kwa wachezaji waliokuwepo.
Usije?
Usisubutu kumleta mchezaji kiwango chake kipo chini tofauti na mchezaji aliokuwepo. Itakuwepo usajili wako tunaitwa register nothing. Kitaalamu sasa register nothing. Kwa hiyo ukiangalia Simba Sport Club, Simba ukitathmini, ukifanya factorize au kutumia analyze of research, geography yo baba, ukifanya analyze of research ndani ya Simba Sport Club kuna kitu utakigundua ukitumia akili yako ya kuzaliwa, hacha akili za kuambiwa na wachambuzi njaa. Yaani ukiacha akili ya kuambiwa na wachambuzi njaa, ukitumia akili yako ya kuzaliwa, ukianalyze Simba, ukifanyia research au ukifanya photographical of map, unakuja kugundua Simba Sport Club ni timu aina gani msimu huu. Kwa sababu wachezaji wa Simba waliosajiliwa msimu huu mmoja mmoja, viwango vyao ukiwaangalia, ukiwalinganisha na wachezaji waliokuwepo, wachezaji wa Simba wamewazidi viwango wachezaji waliokuwepo, na kuna wengine wapo sawa na wachezaji ambao waliokuwepo. Tafsiri sahihi, usajili wa Simba asilimia 89.9 unaweka tiki, tuna tiki ya asilimia 89 usajili wa Simba tuna tiki.
Bwana wewe nani amekukosha katika mchezo?
Ngoja kwanza, usiniambie kanikosha nani. Nisikilize. Kwa sababu vilabu vya Tanzania ni viwili, tunaweza kusema ni viwili, tunasema surface, au tunasema surface on football in Tanzania.
Vilabu vya Tanzania?
Yaani uso wa mpira Tanzania ni vilabu viwili, Simba na Yanga. Kwa hiyo unapoanza kudadavua ligi kuu lazima uvidadavue hivi vilabu. Na ndio hata vipindi vya redio vinadadavua vilabu hivi. Nyinyi mmetafuta na maiki zenu kwa ajili ya vilabu hivi. Kwa hiyo acha niongelee sura za mpira wa Tanzania, Simba na Yanga. Naongelea usajili wa Simba na kuja naongelea usajili wa pili. Tushaizungumzia definition ya usajili ni nini. Simba wachezaji wake wapya wamezidi viwango wachezaji waliokuwepo. Wengine wapo nao sawa. Mfano Abraham Morris ukimwangalia na Kibu Denis, Abraham ana uwezo mkubwa kuliko Kibu. Yaani ukiacha kufumba macho.
Bila kupepesa macho.
Ukimwongelea nani huyu? Nani huyu? Rushine De Reuck, mlisi wake ambaye kwa Chemaloni Fondo japo hayupo. Ukimwangalia kiwango chake tofauti na nani? Si ndio? Turudi. Umeelewa vizuri? Ukimwangalia mbele Soa, ukimwangalia mbele Selemani Mwalimu, Soa ukimweka na nani aliondoka na Ateba, unapata different quality.
Sio wana quality kubwa. Umeona usajili huo? Ukimwangalia Selemani Mwalimu, ukimweka na Mukwala, kaingia tu dakika ngapi umeona Selemani Mwalimu baba? Ah! Haaland. Wewe mjomba Haaland. Wewe sikia, alafu na wasivyo mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba tafadhali msijaribu kuangalia Simba kwenye TV. Mashabiki wa Simba nawaomba msije kusubutu kuiangalia Simba kwenye TV. Si tulozoea kwenda uwanjani, tulozoea. Simba kwenye TV yani inavutia. Simba, mimi jana nilikosa muda kuja uwanjani kutokana na mishe zangu. Nikasema haina shida, ngoja niangalia Azam TV. Baba, Simba kwenye TV. Yeye uwezo ukasema hii Man City zile pasi kwa zinazopigwa. Sasa kwenye TV kuna zile pasi za mgandisho. Kuna zile ile mtare kimda alivyoingia kwenye box akapita kwenye watu 10 akamrudisha kama mara 4. Baba, unasema Mtare na Ronaldo tofauti yao ni bleach. Namba anafanana namba 7. Viwango anafanana uwanjani. Bleach tu.
Ndio nao tofautisha.
Kwa hiyo ukifanya tathmini hiyo unakuja kugundua Simba imesajili wachezaji wazuri kwa sababu viwango vya wachezaji waliokuja na wachezaji waliokuwepo, viwango vya wachezaji waliokuja ni vikubwa. Turudi upande wa pili sasa tufanye analyze and research ndani ya Young Africans ili tujue kwa nini Yanga anacheza mpira gimbi na kwa nini Simba wanapiga mpira Ulaya.
Pira gimbi ndo pira gani?
Ili tujue kwa nini Yanga wanapiga pira gimbi na kwa nini Simba wanapiga pira la Ulaya. Sababu utaiona hapa kwamba Simba imesajili wachezaji waliozidi viwango wachezaji waliokuwepo. Yanga wachezaji waliokuja na wachezaji waliokuwepo, wachezaji waliokuwepo wana viwango vikubwa kuliko waliokuja. Wewe shahidi, nyinyi waandishi ni shahidi. Hauwezi wewe niambie mchezaji gani aliyokuja pale Yanga aliyomzidi kiwango Pacome? Nani? Nani?
Si yule Dudu Asha.
Niambie mchezaji gani anakuja anaweza kaamua mechi pale kama sio Pacome Zouzoua.
Dudu Asha vipi?
Anga simekuuliza babu wewe mwandishi.
Si yule Celestine kuwa nakwambia.
Nakwambiaje hakuna mchezaji Yanga aliyokuja kufanya mapinduzi au revolution ya mpira pale Yanga msimu huu. Wachezaji waliokuja viwango vyao ni vya chini, local player, poor player standard. Wachezaji wa Yanga waliokuja poor player standard, yani wana standard ya daraja la chini katika timu mbovu msimu huu. Narudia hii kauli, katika timu mbovu ndani ya ligi kuu Yanga inaweza kashika nafasi ya 3 kwa ubovu msimu huu. Ya kwanza hiyo wanazijua. Yanga inashika nafasi ya 3 kwa ubovu kwa sababu wamesajili wachezaji wa mafungu mafungu, yani wachezaji ambao hawaeleweki wamesajiliwa pale Yanga. Ukiangalia Yanga vizuri, wachezaji wao wanashuka viwango msimu huu. Wanashuka nini? Viwango. Yanga msimu huu ndio inaenda kumaliza ligi nafasi ya 10. Na wasiwasi msimu ujao Yanga itocheza michuano ya kimataifa. Na waonea huruma. Yanga nawaonea huruma, msimu ujao michuano ya kimataifa hawatocheza. Huruma. Yaani huruma, mimi naonea huruma kwa kikosi chao wanachokiona. Msimu uliopita, labda wewe nikurudishe nyuma kidogo. Ligi inaanza, Simba michezo minne, mchezo wa 4 anaenda anatoa sare. Mchezo wa 5 anafungwa na Yanga, kapoteza pointi ngapi? 5 mbele ya Yanga. Lakini mpaka ligi inaisha wanagombea pointi 1 ili mtu achukue ubingwa. Kuna kitu gani umegundua? Kwamba msimu uliopita Simba alistahili kuwa bingwa. Msimu uliopita Simba kazulumiwa ubingwa. Msimu uliopita dhuluma, umeelewa? Sasa msimu huu umeanza, mechi ya pili Yanga kadondosha point. Mechi ya pili toka ligi ya Tanzania ianze hakuna timu iliyodondosha point mechi ya pili. Yanga ndio timu ya kwanza. Toka ligi ya Tanzania iundwe, tuanze kuangalia mpira Tanzania mwaka 72, kipindi hiko nipo chuo tunaangalia mpira. Hamna timu iliyodondosha pointi mechi ya pili kati ya Simba na Yanga. Ya kwanza ni Simba, ni Yanga. Toka 72 mimi naangalia mpira kipindi hiko niko chuo. 72. Timu ya kwanza kudondosha pointi ni Young Africans. Na waonea huruma. Yanga nawaonea huruma sana msimu huu. Mimi nakwambia ukweli, msimu ujao Yanga mtaona katika michuano ya CAF. Hii nakwambia mtu wewe kama masiara, msimu ujao Yanga mtoiona. Na nachoshukuru Mungu wameukumbatia ugonjwa, yani ugonjwa wameukumbatia hii.
Ndio kitu ambacho mimi nachofurahi.
Ugonjwa gani?
Yupo pale, ugonjwa upo, wanaokumbatia. Kuna baadhi ya watu ambao wameshtuka. Hatumtaki, hatumtaki. Wao kila kevo wanakumbatia ugonjwa. Ndio jaza kwa ubao, tunashukuru Mungu. Mungu atupe nini sisi? Ugonjwa unaonekana. Watu ambao wamegundua ugonjwa nini? Hatukutaki, hatukutaki. Wao wamekumbatia. Tunachoshukuru Mungu amekumbatia nini? Ugonjwa. Na sisi hatutaki yule kocha aondoke. Hatutaki kocha yule aondoke, abaki pale pale. Afanye mambo yake. Yeah.
Bwana, mimi na wewe tuangazie kitu kimoja. Uliwaona watani lakini.
Watani gani?
Si Young Africans walitoa sare Mbeya.
Ndio maana nimekwambiaje? Yanga ule ndio uwezo wao pale umefika mwisho. Yaani ile ndio ability, the over ability. Do you understand? The over ability of Young Africans ndio ule mchezo wa mlioona.
Ule ndio uwezo wao.
Narudia. The over ability of Young Africans. The over ability of Young Africans ndio ile Kiswahili chake ni uwezo wao wa mwisho.
Hao ndio inaitwa au ndio collapse of Young Africans.
So collapse. Decline of Young Africans. Kitaalam baba.
Ai collapse.
Decline. No. Decline. Kushuka. Hapo tunatumia jiografia. No, hapo tunatumia no, hapo tunatumia jiografia.
Haipotei kabisa.
Decline of Young Africans. Do you understand English? Yaani hili ni pigo kubwa ndani ya Yanga. Ule ndio uwezo wao wa mwisho, mwisho. Standard yao ndio imeishia pale uwezo wao. Leo hii Simba ikicheza mpira kwa Mkapa, taifa linafurahi. Paka kwa Kimara sasa hivi hawawazi mambo ya mwendokasi kwa ajili ya Simba ikicheza. Wana enjoy. Simba. Simba Sport Club, yule mtoto Abraham Morris, international football player. Abraham Morris international. Na sina hapa waandishi. Abraham Morris kuna ofa imetoka Man City wanamtaka. Tukasema tuna shida naye sisi.
Ofa imetoka wapi?
Man City imeletwa pale katika meza ya Mangungu. Tunamtaka huyo mtoto, tukamwambia no. No. Tuna kazi naye klabu bingwa. Kuna National mbele hapo, kuna Mamelodi hapo mbele. Sasa tukikuachieni huyu inakuwaje? Kuna big impact. Simba, big impact or combination kati ya Mtare pamoja na nani? Na Abraham Morris. Kama hujaangalia una jicho la mpira. Hapa natumia jicho langu la ukocha. Ukitumia jicho la ukocha, ukiacha wale wa Mbeya wanaochambua chambua mpira hapa hapo hela. Natumia jicho la ukocha. Kuna organization kubwa baina ya Mtare pamoja na nani? Na Morris. Kwa sababu wao wanafanana na aina ya mchezo wao jinsi wanavyocheza ndani ya pitch. Tuliambiwa sisi Simba, tuliambiwa hapo Tanzania, watu walitudanganya, watu wamedanganya taifa, watu wamelikosea taifa, wamekaa kwenye redio zao, kwenye Clown, si kwenye EFM, si kwenye nini, oh, sijui Dombi akija mtamsahau Aziz Ki. Sisi tukasema okay, no problem. Pitch itaongea. Pitch itaongea. Kwa akili yako kuna mchezaji kumsahau Aziz Ki? Oh, Conte akija Conte mtamsahau sijui Aucho. Okay, pitch itaongea. Pitch imekuja kuongea. Kila mtu anajionea. Oh, sijui ataleta sijui nani, mtamsahau si Simba wachezaji wabovu, sisi tulimtaka Conte, si nani? Ah, sisi tumemtaka Conte, si ndio sisi? Sisi tumesema tumemtaka nani? Tulimtaka Conte, wamemchukua wao. Sawa, tukasema family jazakallahu. Leo hii uambiwe kweli kati ya Conte na Kante Simba tulimtaka nani? Pichi haidanganyi. Yaani pichi ndio inakuja kuumbua watu. Pichi inakuja kuumbua watu. Ndio watu wanazidi kuwadharau wachambuzi. Nakwambia watu sasa hivi mara mia msikilize Kisugu, mara mia mtu amsikilize Mandala, mara mia mtu amsikilize sijui Pasi Milioni, mara mia mtu amsikilize sijui nani, sijui Dr. Mo, kuliko kuwasikiliza wachambuzi, kuliko mara mia usikilize sisi hapa watu ambao sisi tunaongelea mipira huko kwenye media, mara mia tusikilize sisi tunaweza kuongea kitu tukakielewa, kuliko kusikiliza waandishi wachambuzi wanafiki. Wanafiki.
Wanafikia nini sasa?
Hao wamekwambia kwamba akija Dombe tutamsawa Aziz Ki. Wewe kweli utamsawa Aziz Ki Dombe? Wametuambia tutakuwa tuja muda nini mchezaji apewe muda?
Tumpe muda.
Mchezaji wewe kwa wapi mchezaji hapo? Morris kapewa muda. Deruku Lushaina kapewa muda. Muda nini tukupe? Kwa sababu imekopo nini zahanati hapo. Upewe muda. Baba, pitch inaongea. Mchezaji akigusa mpira tu, this is a football player. Kaja Mayele hapa alivyokuja one touch wana alivyofanya hivi.
Yes, mchezaji. Alipokuja Mpanzu alipogusa tu mchezaji. Mchezaji apepewi shehe. Hawa cheti apewe muda, apewe muda, apewe muda. Aziz Ki msiseme kwamba alipewa muda. Aziz Ki alimkuta mchezaji bora zaidi yake yeye, sio kama alikuwa na kiwango kibovu. No.
Alimkuta Faisal.
Alimkuta Faisal kiwango bora kuliko yeye. Lakini hata Aziz Ki kipindi anaingia kwa anaonyesha kitu, si kama Chama. Chama kaenda akakuta kina Aziz Ki wanaonyesha kitu kuliko yeye. Lakini naye akiingia anaitendea haki Yanga. Umeelewa? Sio kama eti Aziz Ki alipewa muda, alikuwa na kiwango chake. Mchezaji mbovu, yaani mchezaji mbovu hata umpe muda kiasi gani. Walikuja hapa kina nani hapa, Baba Kaisari hapa, tuliwapa muda, kikatokea nini? Kina Ipo alikuja alipewa muda, kikatokea nini?
Mbona Dube walimpa muda na akafunga goli?
Ana nini Dube? Dube ana nini? Hivi katika mastreka tegemezi mtegemee Dube. Wewe kwa akili yako eti ukae uwaze eti naseka Dube. Dube.
Si yule pale na goli 13 plus.
Baba mwalimu mwalimu ulimuona?
Kutoka mwaka jana.
Umeona steka lile jana mikimbio yake. Steka uliona kipindi linavyokimbia, linavyonyata kule pembeni, linapita kule pembeni, limenyata ikaweka mguu. Magika vinywa hivi. Alafu mtindo akamgandisha kidogo, akamweka slow down. Alipokuja baba, yani Azam TV alimgandisha, akaichukua akaweka hivi, akaipiga hivi. Kipindi anapiga ile mashine, wakaacha ile shuti kali. Azam TV huko bwana hatari alipomtengeneza ule mtoto. Baba Alandi na libuli lake ilivyo na ile mirasta lilivyokuwa jeupe shombe shombe. Lile Alandi liko mbele linasalisha linakimbia tu kule mbele. Umfananisha na Dube.
Bwana, ziko taarifa.
Sikiliza, mastreka ya Simba wapya wote wana magoli ligi kuu, sio taarifa. Mastreka ya Simba wapya wote wana magoli ligi kuu. So ana goli, Haaland ana goli.
Nasema
Wewe unasemaje?
Mkwala.
Sio mpya, nimekwambia mastreka wapya wa Simba usajili. Hapa naongelea usajili uzidi viwango wachezaji waliokuwepo. Na ndio maana wachezaji wetu wapya wamewazidi viwango wachezaji waliokuwepo. Wana magoli kwenye ligi.
Kweli muda tu.
Ana goli.
Sio nitaongea.
Boeli yule. Sasa Boeli si kama beki tu. Bwana nitajia wachezaji wanazuura tu uwanjani muda wote. Yaani umweke Boeli na Haaland. Selemani Mwalimu, Haaland umweke na Boeli. Wewe mpira unaujua shehe. Hebu uliza swali lako.
Bwana, ziko taarifa zinasemekana ya kwamba Simba Sports Club wapo kwenye mchakato wa kutafuta kocha. Lakini pia kwa kupitia mitandao ya kijamii zinaonesha taarifa huenda Simba wakaenda kumalizana na kocha Profesa Nasir bin Nabi. Pengine kwa upande wenu mnaona anaweza kuja kuwavusha kwenye kile kitu ambacho mnakihitaji wana Simba.
Sikiliza. Sisi Simba ilivyo ina wachezaji bora, timu yenye wachezaji bora. Tunamtaka si kocha tu anaojua mifumo basi. Umemwona huyo Matola? Kwani Matola kaongezeka nini? Kwani akichezesha timu inacheza vizuri? Mifumo tu anajua, okay, aua wewe kaa benchi, Morris Ibrahim kaa pale, wewe njoo cheza pale, wewe nenda kakazaka na kunywa juisi tu jana. Timu sina wachezaji wenye quality. Timu yenye wachezaji wenye quality ukimpata tu kocha anaojua mifumo tu basi. Nabi mifumo haijui. Matola mifumo haijui. Yoyote kocha mwenye uwezo na kwenye mifumo mikubwa ana uwezo kufundisha Simba na Simba ikapata matokeo. Simba ina wachezaji wenye high quality. High quality wanapatikana Simba Sport Club.
Kwa hiyo akija hakuna shida.
Nimekwambiaje, Simba ina wachezaji bora na wadogo, sio bora tu, pia wadogo. Kwa hiyo kocha kila na mifumo yake mizuri, Simba anapata matokeo mazuri. Yeah.
Akija na mifumo mizuri.
Simba anapata matokeo mazuri.
Vipi sasa mkienda kukutana na watani wenu?
Nani? Yanga mimi haiwezi kuniumiza kichwa msimu huu. Timu ile. Yaani mimi nifikirie Yanga eti nikae naye ni waze Yanga. Yaani nikae nifikirie Yanga mimi. Kwa mpira ule, mpira gimbi. Huu msimu atarajia tu poromoko. Wewe subiria tu mporomoko. Nyinyi jiandaeni waandishi. Jiandaeni maana content mtapata kwenye timu inayofanya vibaya. Kwa hiyo msimu mtahama content mtazipata kwa mashabiki wa Yanga. Jiandaeni.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba, malizia.
Kunywa juisi, tajiri kasema, alafu yeye analipa. Kunywa juisi, tajiri kasema, afu yeye analipa.
Shukrani sana kaka.
Shukrani.